Msijifanye mjaona Sky amechange jina. Jina yake ilikuwa iko na Tash Tash Family, lakini sahi amechange in every platform. Sahi anaitwa Sky. Ametumia jina zake zote, ameshatoa jina za Tash.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kumchemkia Hiram Gitau aka Tasha, mumewe the late gospel singer Betty Bayo, na hii inawadia just a few days ago ambapo Betty Bayo aliweza kuzikwa pale manyumbani Kiambu Magumo Estate katika shamba la kwake, na baada ya kuzikwa kwake mambo mengi yamesemwa na kukawa kwamba kuna wale ambao wana propose hawa watoto warudi kwa baba yao mwenyewe Pastor Victor Kanyari, na kuna wale wengine ambao wana propose kwamba watoto wabaki na Tash kwa sababu ni mkaka ambaye hana sarakasi pale kama drama za Pastor Kanyari, na wakasema kwamba Pastor Kanyari is full of drama na pia yuko na mahusiano kadha wa kadha na wanadada pale ambao hawana maadili mema. Na ikikumbukwa vyema kabisa, Pastor Kanyari alinukuliwa akisema kwamba hajawahi pata mwanadada wa kuoa kama Betty Bayo, na wale ambao wamekuwa akipatana na wao ni vichwa mbaya, na akasema kwamba ni wazimu tu kama wale wa Mathare pale. Na sasa kilichojili ni kwamba kuna semekana kwamba Pastor Victor Kanyari hivi sasa amemshtaki Tash na anataka watoto wa kwake liwe liwalo. Na kitu kingine ambacho kimeweza kuwashangaza wengi ni kwamba Sky Victor ambaye ni mtoto wake Kanyari katika social media za kwake amekuwa akijiita Sky Tasha, lakini hivi sasa hajiiti Sky Tash, anajiita Sky peke yake, na hii ni ishara tosha kwamba hataki kushiriki katika huu mgogoro ambao babake mlezi na pia babake biological wanawapigania kwamba wanataka kuwa na wao. Na hii inajiri baada ya kuona kwamba kumekuwa na mzogo kati yao na watu wameenda na kuchambua chambua. Kuna wale ambao wanasema kwamba Tasha anatakiwa kuwa na watoto kwa sababu alimlipia mahari Betty Bayo, kwa hivyo ako na full right ya kuwa na watoto, na wakaweza kusema kwamba Kanyari aliweza kuchukua mahari ya kwake na ni makosa alifanya sana, kwa sababu angesema hataki that dowry ikuwe inasimamia hawa watoto wa kwake, na angefanya hivyo angepata haki ya kuwa na hawa watoto. Wadau, wacha tuweze kusubiri tuweze kujua hatima ya hili jambo.